Sikiliza. Kwa wale ambao hawajaandika, nendeni pale kwa makatibu muandike. Tutamsikiliza mmoja mmoja na timu ya mawaziri itakuja tena hapa. Itakuja kutatua haya mambo. Ehe, tumpe huyo wa mwisho.
Asante mheshimiwa. Mimi naitwa Neema Kitomari. Tuna malalamiko yetu kutoka kampuni ya Sopa Lodges, Elewana Africa na Mall Holding. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana
Endelea kusema. Na yule mwenye bango jeupe yule ameinua muda mrefu yule, hebu msogeze hapo. Huyo mwenye bango jeupe na yule mwenye bango jekundu la maandishi mekundu, hebu asogeze mbele hapo. Haya, endelea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Na huyo wa njano, hao watatu tumalizie. Wengine twendeni tuandike tu, tutawafikia wote. Tuendelee Neema.
mwaka jana tulikuwa kwenye Samia Legal Aid. Tulisikilizwa, tulipeleka kero letu, document, kila kitu. Tukaambiwa, tukasikilizwa sisi na kampuni na wanasheria wa Samia Legal. Walipitia nyaraka zetu zote, wakaona tunastahili kulipwa haki zetu. Walitoa maelekezo kwa kampuni na Sopa Lodges na Elewana Africa.
Ni kampuni gani? Walifanya nini?
Tulikuwa tunadai malimbikizo ya mshahara miezi 22.
Kiasi gani?
Tuko jumla ya watu 172, tunadai bilioni 2 milioni 146.
Hii kampuni iko wapi?
Iko Arusha.
Haya, baada ya ziara katibu tawala waitishe ile kampuni waje walipe hao.
Asante.
Pitia hizo nyaraka zake. Pitia nyaraka zao. Kwa hiyo andikisha. Msaidizi wa katibu tawala ni upi? Basi andikisha kwa msaidizi wa katibu tawala, mtaenda kwa katibu tawala ili kati ya wale wanaoandika ni yeye mwenyewe. Haya. Sasa hebu nimemwona mama amepiga magoti hapo. Hebu mruhusuni, hebu mleteni huyo hapo. Mleteni yule mama aliyepiga magoti. Hebu mpeni aongee. Hebu mpeni.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mama, nimetoka Kilimanjaro katika kampuni ya Nomad Rest. Nimefanya kazi miezi 11, ninasomesha watoto, sijalipwa miezi 11.
Iko wapi hiyo kampuni?
Kampuni iko Kilimatembo, hata mbunge wangu anajua hawaki.
Awaki.
Kingine nimerudi kwenye
Sisi tunamuita Awaki, kumbe ni Awaki. Njoo hapa kwa mkuu wa wilaya atawaitisha au awakulipe mshahara wako. Mheshimiwa mkuu wa wilaya waitisha au akagua ukweli ujulikane.
Mheshimiwa, tumeshalifanyia kazi.
Hawa basi kagua ili walipwe hawa fedha yao.
Ndio. Tumeshalifanyia kazi na.
Haya, tumalizie na huyo wa njano. Mpe huyo wa njano.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa majina mimi naitwa Pascali Aweni, mwenyekiti wa kitongoji cha Ngorongoro,
Na waomba wengine twendeni tu tuandikishe kwa sababu tayari ni saa 10 inaelekea na nusu na bado tuna mkutano Monduli.
mamlaka ya mji mdogo wa Karatu.
Naombeni muandikishe. Wewe mwenye nyekundu nitakupigia simu. Hebu andika kwa msaidizi wangu hapo, nitakupigia simu. Nitawapigia ni simu tu. Andika hapo, andika namba yako nitakupigia. Na wewe mwenye njano, nyie vijana wawili nitawapigia simu tu tuongee, nielezee kwa kirefu. Andikeni namba kwa msaidizi wangu atanipatia, nitawapigia. Hebu tumsikilize huyo mmoja wa mwisho.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ngorongoro.
Haya, mwacheni huyo mama, msimsukume, msimsukume huyo mama, mwacheni hapo hapo. Ehe. Ndio?
Asante Mheshimiwa, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ngorongoro, kata ya Ganako, mamlaka ya mji mdogo wa Karatu.
Naam.
Jambo langu lilianza mwaka 2015 nilipoingia madarakani.
Mwacheni huyo mama hapo hapo, nitamsikiliza. Ehe. Endelea.
Kulikuwa na shamba la wananchi iliyoko katika kitongoji cha Ngorongoro ekari 20, ambaye mheshimiwa diwani wetu ambaye tunamtuhumu katika jambo letu hili aliyekuwa akipitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alichukua shamba lile la wananchi kwa nguvu na kuikatia lizi mwaka 2015. Nikaandika barua kwa mkurugenzi, mkurugenzi akamsitisha kwa ukaidi wake. Wakati ule alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Karatu, akaendelea kuwatumia watumishi wa halmashauri kwa mamlaka yake.
Na kupata hatimaye hati miliki, na nikaenda ofisi ya kamishna, hati ile ikasimamishwa, na akaja waziri wa ardhi wakati ule Lukuvi akasitisha na akaelekeza kwamba hati hiyo ifutwe, na kwa kweli hati ile ikafutwa 2019. Nikapewa hati ya ufutaji wa lizi ile, akaja kukabidhi mkuu wa wilaya wa Karatu wakati ule Teresia Muhongo, na kamanda wa mkoa wa TAKUKURU wakaja kukabidhi hati ile, na mheshimiwa diwani wa sasa ni shahidi. Lakini jambo hilo sasa limejirudia kwa sakata hilo hilo lililojitokeza sasa hivi kwa mawakili wa serikali kutokuhudhuria kwenye kesi ambazo ni muhimu. Alishtaki mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ni kanda ya Moshi, lakini hakuhudhuria kwa uzembe. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunakuomba utusaidie, shamba hilo kwa sasa tunavyozungumza limeuzwa na wananchi wanalalamika na wananituhumu. Kwa hiyo ninaomba msaada wako Mheshimiwa.
Mwanasheria yuko wapi? Mruhusuni yule mama aliyepiga magoti asimame asogee hapo. Mwanasheria wetu wa wilaya yuko wapi? Mwakilishi wa mwanasheria mkuu yuko wapi?
Mwanasheria wa halmashauri.
Hebu wale kina mama wale waliopiga magoti waende hapo waandikishe, nitawasikiliza. Waandike tu na namba zao za simu, nitawasikiliza moja moja. Andikeni kwa wasaidize, waambie wasaidizi waandike namba zao, waandike taarifa zao. Hebu na wewe uliyesemea hilo jambo njoo kwa waziri wa ardhi hapo. Yule aliyeongelea jambo hilo la shamba la eneo la wanakijiji, njoo kwa waziri hapo ili awasiliane na ofisi ya mwanasheria mkuu tuone utaratibu wa kuchukua. Wale akina mama, hebu wasaidizi hakikisheni wote mnapata taarifa zao akina mama, nitaongea na mmoja moja. Ehe, pateni taarifa za mmoja moja, nitaongea.